SHA is working, and especially for those who have already registered, you give resources to your hospital back at home, but also you have a cover that you can use to pay for yourself. Na sio tu hapa hapa hospitali zetu za nyumbani hapa. National Government na SHA wamefanya MOU na hospitali kubwa pale Nairobi inaitwa Aga Khan Hospital. Na kupitia kwa hiyo MOU, hata wale wagonjwa ambao walikuwa wanachukuliwa kwenda India kwenda kufanyiwa kidney transplant, today you can have your kidney transplant at Aga Khan Hospital and you will not pay even a single coin as long as you are registered with SHA. Ile 3 million tulikuwa tunaenda India kwenda kulipa maneno ya kidney transplant, now you can do it at Aga Khan and many other hospitals at zero cost as long as you are registered with SHA. So mimi nataka kuomba wananchi wetu, makosa tu hautaelewa maana ya SHA mpaka siku ile member ya familia yako ama wewe unakuwa mgonjwa. But we want to advise you, don't wait until the disease comes to you. Register and have an insurance. Kila mtu ambaye ako na pikipiki ako na insurance. Kila mtu ako na gari ako na insurance. Lakini unapata mtu anakatia insurance pikipiki, anachukua insurance ya gari, anachukua insurance ya kitu ingine, lakini anashindwa kuchukua insurance ya yeye mwenyewe. Sasa juzi tumepoteza padri wetu wa kanisa la Catholic kule Tot. Na ile maneno ilifanyika ni kwamba wavamizi walikuja wakaua padri wetu. Sisi tumezungumza na serikali na tumesema ya kwamba kwa sababu tuko na watoto wetu wengi madaktari, tuko na walimu, tuko na manurses wanafanya kazi kule Elgeyo Marakwet, na inaonekana hii wave, the new wave targets those who are non-locals. We want to ask government, Kenya is one country. Hakuna mahali kama watoto wetu wako Wajir wanafanya kazi kule Wajir, sasa itakuwaje kwamba watoto wetu wasifanye kazi hapa Elgeyo Marakwet? Na hii ni region moja which is only 70 kilometers away from here, huko Kerio Valley. We want to ask the government that can you be firm in rooting out the challenge of bandits in Kerio Valley? But also tunataka kuomba, we want to ask the residents of Kerio Valley that don't be intimidated by these bandits to the extent that you are unable to volunteer information that will help government to crack down on these criminals. If you do not volunteer that information, it is your children who will suffer, it is your communities that will suffer, because every foreigner, every person who is rendering services in that region will not feel safe and will exit the place. And your children and many generations to come will suffer courtesy of that intimidation that you have accepted the criminals to intimidate you. We want to ask those communities, kindly give information that can help the government to ensure that those criminals are put to book and that they face the law, and that the killers of our Reverend Father Alois Bett must be apprehended, must be dealt with in accordance with the law. Ya mwisho hapa Nandi ni ile tulikuwa tunaambiwa na bwana sijui nani alikuwa anasema hapa kwamba mzee Kisorio alisema ni cosmopolitan. Na ni kweli, hii sehemu yetu ni cosmopolitan. Mimi nafurahi kwamba kwa miaka yangu 5 ya senator, miaka yangu 10 sahihi ya governor, hapa Nandi tumeishi kwa amani na hakuna wakati tumepigana kwa misingi ya kikabila. Na and that is the norm and we must never depart from that. Waluhya, Wakisii, Wanandi, Wakikuyu, all communities. Anybody who lives in Nandi, this is your home. And we want to work together with you in that manner. Na ndio maana tunapokuwa na kiongozi kama yule ambaye alikuwa naibu ya rais, former Deputy President Rigathi Gachagua, whose message and gospel is tribalism from morning to evening. We want to tell Rigathi Gachagua, Kenya is one united, indivisible nation. If you cannot live with every community in peace, look for your own country. Kenya is not available for your nonsense. If you cannot live with all communities in Kenya, if you cannot appreciate the fact that every community belongs to Kenya, And that every community and every person in Kenya has a right to live, to work, and to vote and be part and parcel of government program in any part of this country. We want to tell you, look for another country. Kenya is not available for those nonsense. Na juzi walikuwa wanatuambia ati kuna mjumbe alishikwa, alifanyiwa abduction. Baadaye tumekuja kurealize kumbe mjumbe hakufanyiwa abduction. Yeye alienda sleepover na rafiki yake mwingine hapo. Alafu anasema ati ni serikali wamefanya abduction. Na wakasema ati kuna maofisa wa serikali wa kutoka jamii ya Nandi ati wao ndio walifanya abduction. Baadaye ikajulikana ni mrembo anaitwa Nduta, alikaa na akarelax na yule mjumbe usiku yote. Mjumbe akapata ile inaitwa soft tissue injuries. Hatujui sasa hii injuries ya usiku yote na mrembo mmoja na mtu akapata soft tissue injuries. Tunasikia ati hawezi zungumza, sijui mdomo yake ama koo yake ilifanyika nini. Hatujui yeye alikuwa anapiga nduru usiku yote ya kufanya nini mpaka sauti ikapotea. Na sasa wanataka kuja kuongea hiyo ujinga na kusema ni serikali ndio imefanya abduction. We want to tell these people, please. Na sasa tumejua ile abduction imekuwa ikifanyika Kenya hii, lazima hata huyu Rigathi Gachagua achunguzwe wakati yeye amekuwa bado katika kiti kama deputy president. We now know that Rigathi Gachagua believes in abductions. That is the script writer of issues of abductions. We want to ask the government, investigate this Rigathi Gachagua. What was his role in some of those abductions that were witnessed in Kenya? Kumbe huenda tulikuwa tunasema hakuna abductions, na kumbe Rigathi alikuwa anafanya abductions yeye mwenyewe. Kwa sababu hii tumepata yeye, right, you know, red handed. Na tunataka kuambia hiyo MC, huyo mtu mko mgonjwa kwa hospitali, toka kwa hospitali, imejulikana hukuwa mgonjwa, haukupigwa na mtu. Kama kazi ilikuwa ngumu, basi tujue tu maneno maji ilizidi unga, mtu akazama, lakini huwezi enda kwa hospitali one week yote kwa sababu ya tu ya maneno ya one night peke yake. Hiyo ni mtu bure kabisa. So tunataka mtu atoke hospitali aende kufanya kazi ya mjumbe, awache kudanganya sisi na kusema ati alifanyiwa abduction. Abduction kitu gani? Na soft tissue injuries na nini? Vitu bure kabisa. Anyway, Kenya hii iko na vituko, lakini ni sawa tu, Kenya itaendelea na tutawafanyia kazi. Kwa heshima kubwa, wacha sasa nimkaribishe County Commissioner wetu.